Chini ya kiuno alikuwa na uvimbe kama ngumi.
Ndio.
Na leo hapa umekuja nao.
Uvimbe.
Ndiyo mtume.
Aha.
Na mtoto alikuwa hawezi kutembea miaka yote 5 anambeba.
Anabebwa miaka 5.
Ndiyo mtume. Miaka 5.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi mtume, ule uvimbe kwenye kiuno hakuna. Na mtoto anatembea mwenyewe kwa miaka 5 alikuwa hatembei.
Aha. Pigia Yesu makofi ya juu. Mungu anatenda yale ambayo binadamu hawezi kutenda. Baba, alikuwaje mtoto wako?
Huyu alikuwa atembei kabisa.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Nilimleta hapa kiunoni.
Uvimbe ulikuwa kiunoni.
Nilipokuwa namleta nilikuwa nambeba hivi.
Sasa mbeba ulikuwa unambeba. Njoo naye hapa juu.
Nilikuwa nambeba hivi.
Ulikuwa ukimwachia anafanyeje?
Anakaa chini.
Hawezi kutembea.
Asimami kabisa.
Sasa nini kimetokea?
Hata mkono huu ulikuwa unyanyuki vizuri.
Ulikuwa unyanyuki. Sasa nini kimetokea?
Nimeshangaa uliposema tu mtume, nimemwona amesimama mwenyewe.
Mwenyewe.
Mwenyewe tu.
Tembea. Nimemwona anapendeza. Nimemwona anapendeza. Nimemwona Yesu anapendeza Bwana. Neema ya Mungu iwe juu yako na ulinzi wa Mungu, hautateseka tena. Amen. Babake yuko wapi? Uvimbe ulikuwa wapi? Nasema ulikuwa una ukubwa gani?
Kiuno hapa. Ulikuwa umevimba kama ngumi hivi.
Kama ngumi. Sasa utafute.
Si uoni tena, si ulikuwa hapa.
Ulikuwa wapi?
Hapa, hapa.
Hapa kwenye alama hapa.
Hizi. Tani uliposema sema tu pale umehutubia.
Niliposema sema tu.
Umeanza kuhutubia, tumeinua hivi. Tayari nikamwona amenyanyuka kabisa.
Pigia Yesu makofi ya juu. Nani mtenda miujiza? Mzee anasema niliposema sema tu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya muujiza huu. Mtoto huyu akawe ushuhuda kwa watu wengi. Amen. Nenda naye pale mpaka pako mafuta.